Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 48, kanuni ndogo ya 4, 48(4), ambayo inasema jambo lolote halitahesabiwa kuwa ni lenye maslahi kwa umma iwapo utatuzi wake unategemea hatua zaidi kuliko zile za utekelezaji wa kawaida wa sheria peke yake. Mheshimiwa Spika, jambo aliloleta mbunge mwenzangu Dr. Mollel, kwanza tu wengine hatuna taarifa ya kinachoendelea, lakini pili, jambo hili lina utaratibu wake mahususi wa kisheria wa kulishughulikia. Kwa sababu hizo, kulileta ndani ya bunge hili kama hoja ya dharura ni kukiuka kanuni zetu za bunge. Kwa hiyo kama Dr. Mollel anadhani kwamba Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe amekiuka utaratibu wa kibunge na jambo hili natakiwa kushughulikiwa, zipo njia za kisheria zinazoweza kushughulikia jambo hilo. Kwa hiyo alipeleke kwenye vyombo vya kisheria badala ya kulileta kama hoja ya dharura ndani ya bunge lako tukufu. Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mollel, kuna ukiukwaji gani unaouona kuhusiana na jambo hili katika taratibu za kibunge?
Mheshimiwa Spika, moja, sisi tuliapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tulipoapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeapa kuilinda na kuiheshimu. Na hapa hatuhitaji kuingilia uhuru wa wabunge kusema, hatuhitaji kuingilia uhuru wa mtu binafsi kutoa mawazo yake, lakini kikubwa hapa tunachoangalia wote hapa, tuliapa kwa ajili ya kulinda namba moja, maslahi ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo wakati unataka kutoa mawazo yako ambayo una uhuru ya kuyatoa, wakati huo tafakari usalama wa taifa lako, tafakari usalama wa taifa lako kiuchumi, na tafakari katiba ambayo umeiapa kuilinda. Lisha.
Navyopima hapa hoja hii ni nzito, maana ni hoja inayohusu usaliti kwa taifa kwa kadri ilivyotolewa. Na Mheshimiwa Mollel umesahau kusema nembo ya bunge imetumika kufikisha ujumbe huo huko. Kwa hiyo kwa maana ya kanuni gani imevunjwa, basi liko swali hapo kama kuna kuvunjwa au kutoku, lakini je, is it okay? Kwa hiyo naruhusu kidogo watu wawili watatu, kama unataka kusema neno lolote kuhusiana na jambo hili. Ni hoja tu ameitoa kwamba wabunge wenzake mchangie. Natoa dakika chache chache, nikipata wawili watatu nampa afunge hoja yake, halafu mtakishauri kiti. Ni nyinyi wabunge ndio mnaoshauri mambo haya. Kwa hiyo ambao wangependa kuzungumza kidogo, naomba msimame. Nachukua kalamu yangu. Sio wale ambao mnasimama baada ya mwenzenu kuongea ndio unaanza kusimama. Njoo, yuko wapi? Maana wako wengine anasikiliza kwanza mwenzake akisema naye ndo anapata. Ngoja nitafute karatasi yangu hapa. Basi mnaweza mkakaa. Idadi niliyoipata inatosha. Tuanze na Mheshimiwa Kafu Bobali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kama nimemuelewa Dr. Mollel amezungumza kwamba mbunge mwenzetu ameandika barua. Na Mheshimiwa Spika, mimi sijapata bahati ya kuona hiyo nakala ya barua, lakini nijuavyo, pamoja kuwa Mheshimiwa Zitto ni mbunge, pia Pia ni kiongozi wa chama cha siasa. Kwa hiyo inawezekana kwenye barua, nakala ya barua, aidha amesaini kama kiongozi mkuu wa chama ama amesaini kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Kwa kuwa hujui chochote kuhusu jambo hilo, Mheshimiwa Bobali, utatupotezea muda. Maana hujui chochote. Kwa hiyo ningekushauri Mheshimiwa Lijualikali, dakika tatu tatu tu. Kama hujui kitu ni vizuri.
Mheshimiwa, ninajua. Mheshimiwa Spika, hoja anayoileta Dr. Mollel, Mheshimiwa mbunge, kusema kwamba World Bank imenyima serikali fedha kwa sababu ya Zitto. Kwanza hapa ilipaswa serikali ndio ituambie. Kwanza serikali iadmit ni kweli kwamba imenyimwa fedha hizi kwa sababu ya Zitto. Ni kweli kwamba fedha tumenyimwa kwa sababu Zitto kasema. Serikali sijaona kama imeadmit anywhere. Sijaona. Sasa hoja hii inatoka wapi? Kama serikali haijasema chochote mpaka sasa hivi, haijaadmit. Huo msingi wa kusema kwamba Zitto ndo amesababisha. Alafu wewe mtujiulize, Zitto kaongea vitu ambavyo labda ni vya uongo. Vipi? Ambavyo ni vya uongo mpaka wazungu wao wakakubali, mabeberu wakakubali. Watu mnasemaga hapa mabeberu wabaya, sisi tuna hela. Leo mnasema leo hii tena mnasema mnataka hela zao. Leo hii mmekwama, eh? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hoja msingi ya kwanza hapa ni kweli kwamba serikali imekiri Zitto kasababisha fedha tumenyimwa? Hoja za Zitto ni za uongo? Ni kweli kwamba rais hajasema fedha, yeye hawezi kusomesha watoto ambao wana mimba?
Asante sana.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba serikali iseme ni kweli kwamba Zitto amesababisha yote.
Asante sana. Asante sana, nakushukuru. Mheshimiwa Silinde, ulisimama au?
Nilisimama Mheshimiwa Spika, sema nilikuwa nina hoja moja tu kubwa kwamba kabla bunge halijaingia katika mjadala, ilikuwa ni vizuri sasa serikali itoe taarifa rasmi bungeni kwamba kitendo ambacho maanake sisi wote tunasoma kwenye mitandao tu, unaona kwenye Instagram, kwenye WhatsApp ndio watu wanaandika kwamba hela zimezuiliwa. Lakini mimi siamini kwamba serikali inaweza kufanyia taarifa za mitandao haya yanayotokea. Kwa hiyo kikubwa kwanza tusubiri serikali itoe, kwa sababu kama kweli, maana yake obviously lazima kuna hatua ambazo sisi kama bunge lazima tutakuja kuzichukua. Kwa hiyo ndio nilikuwa tunataka kwamba bunge lituelekeze huko, kwa maana serikali, alafu baada ya hapo nafikiri tutakuwa kwenye ground nzuri ya kulishughulikia.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Nashukuru. Hoja hii ni ya mbunge na sio ya serikali. Kwa hiyo lakini ushauri wako ni ushauri mzuri pia.